Wenzetu mlio hapa leo, maafisa mbalimbali, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa siku nyingine tena. Bado tunacheza drafti la kupanga serikali na ndivyo inavyotakiwa, sababu maendeleo ni adjustments. Ukiona mambo yanakwama hapa, una adjust hapa, unakwenda mpaka unapata line iliyokaa sawa sawa. Kwa hiyo bado tutaendelea kufanya hivyo mpaka tupate line iliyokaa sawa sawa katika kila sekta. Tumefanya teuzi hizi ndogo TAMISEMI, Mativila. Mativila alifanya kazi nzuri sana sana TANROADS, na nikaona nimpandishe sasa awe naibu katibu mkuu TAMISEMI akashughulike na miundombinu. TAMISEMI ni dude kubwa sana, lakini watu ni wachache. Waziri, naibu waziri, katibu mkuu, nadhani manaibu waziri wawili, katibu mkuu, manaibu, lakini kisekta hawajaenea. Sasa mwanzo tulifanya adjustment, tukaweka naibu katibu mkuu anayekwenda kushughulika na mambo ya TAMISEMI yenyewe, administration ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, nani wote wale waliokuweko kule na coordination yao na jinsi kazi inavyofanyika, sababu waliokuweko pale walikuwa purely health na elimu. Kwa hiyo eneo lile likawa tupu. Lakini TAMISEMI hii sasa ina TARURA, lakini hata TANROADS wanafanya kazi maeneo hayo hayo kwa TAMISEMI. TAMISEMI hii tunajenga mashule mengi mno, tunajenga vituo vya afya vingi mno. Lazima tuwe na mtu responsible wa miundombinu. Sasa nikaisi Engineer Mativila anakwenda kutufaa huko.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.